Pride.
Hapa niliposimama ni katika mto Tegeta ambao unatenganisha wakazi wa Salasala pamoja na wakazi wa Tegeta. Kwa mujibu wa wananchi, mto huu umekuwa na changamoto kubwa kwa miaka kadhaa, hususani mvua zinaponyesha. Hatimaye ombi lao limejibiwa hii leo na mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, ambaye ameamua kujitolea kwa kuleta vifaa ili kuanza kwa ujenzi wa daraja katika mto huu, huku nguvu kazi ikiwa ni wananchi wenyewe. Na baada ya kuanza kwa kazi hiyo, Global TV tumefika hapa ili kuweza kujionea namna ujenzi wa daraja hili unavyoanza kutekelezwa. Na kwa sababu hiyo basi tumezungumza na wakazi wa maeneo haya ambao wao wameeleza changamoto kubwa ambayo wamekuwa wakipitia kabla ya kuanza kwa ujenzi wa daraja hili.
Naitwa Emmanuel Lucas, ni mkazi wa Tegeta. Kiukweli changamoto zilizokuwepo kwa eneo hili la Tegeta, hususan kwa mto huu, kwamba mvua ikinyesha mto ukijaa, wa Tegeta baki wa Tegeta, wa Salasala baki wa Salasala, ndani ya masaa 3 ndio unaweza kupata fursa za kuweza kupita, lakini zaidi ya hapo inakubidi uzunguke. Kuna kituo kinaitwa Skanska, kwa unakuta unaingia gharama nzito ambayo kwa sasa kipato cha chini inakuwa hatuwezi, na tulazimu kwamba tusubirie mpaka mto upungue ndipo tupate kupita. Lakini baada ya hapo siku mbili tatu hapa alikuja mheshimiwa wetu, mbunge wetu Gwajima, akasema da, wananchi wako napata shida kama hii na watengenezeni daraja, nipeni siku 3. Na kweli jana na leo pia tumeweza kuona kama unavyoona hivi kazi inaendelea kufanyika. Kwa hiyo inatengenezwa daraja, kivuko cha wanadamu. Ila kikweli mto ukijaa, Wategeta baki Wategeta, wa Salasala baki wa Salasala.
Kwa hiyo leo ndo mnaanza ujenzi wa daraja.
Leo ujenzi rasmi wa daraja kama unavyoona unaendelea. Ujenzi unakamilika muda sio mrefu.
Nipende kutuma salamu kwamba serikali sasa kutokana na hili iwe mwamko kwamba wenzetu mbunge anajitahidi kujitolea namna hivi, basi serikali nayo pia ipate changamoto, iangalie, ituangalie sisi, itusaidie. Kumbukeni serikali kwamba mna watu ambao ni wajawazito ambao wanahitaji kuwahi haraka sana. Na pia kuna wakina mama na watoto, wapo watoto hawaumi, lakini anatakiwa aende kliniki. Anafikaje kliniki yule mtoto? Na watoto wengine kliniki anapelekwa na dada au si mnaita house girl, lakini sasa anaweza kumfikishaje? Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo kutokana na ukosefu wa kivuko cha uhakika kimekuwa kikitukumba sana sisi watu wa Salasala Kilimahewa.
Kwa majina naitwa Hamisi Omari Kamata, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bodaboda Tegeta kwa Ndevu, mtaa wa Kasangalaza uliopo katika mtaa wa Wazo. Sisi kwanza tunao furaha kubwa sana. Unajua kama una jambo linakusumbua kwa muda mrefu afu unalipatia utatuzi wake, ni jambo la kufurahi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri Mheshimiwa Gwajima, sijui nimuelezee vipi, kwa sababu wapo viongozi wengi walipita na wapo na wanaona, lakini hawakuthubutu kufanya jambo kama hili. Lakini yeye kathubutu na akaona upo umuhimu wa kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo kajitoa. Kwa hiyo sisi kwa kweli hatuna cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlipa. Hata ukiangalia mazingira ambayo tuliompata ni mazingira ambayo si rahisi kwa kiongozi wa aina yoyote kupatikana katika mazingira yale. Sisi tulikuwa katika msiba, tunasafirisha msiba, tukapishana naye njiani, tena si hatukutambua kama ni yeye. Lakini baadaye akageuza gari akatufuata. Tulifika mahali kwa tulikuwa tumesimama, ambao ndio ulikuwa mwisho wa kuwasindikiza wale ndugu zetu wanaosafirisha msiba. Ghafla tukamwona yeye huyo. Kwa kila mmoja kwanza alistaajabu kile kitu, kwa sababu sio rahisi. Bodaboda tunachukuliwa kama wauni, tunachukuliwa kama ni watu wa hovyo, lakini yeye hakujali, pamoja na sifa zinazoenea za bodaboda, lakini akaja kushirikiana na sisi, akaungana na sisi. Akachoma mafuta kutoka tulipokuwa mpaka tukaenda eneo la msiba. Akashuka mpaka nyumbani kwa mfiwa. Tukakaa naye, tukazungumza naye pale kwa upendo kabisa. Tena akiwa amesimama na sisi tumemzunguka bila kujali kama huyu ni mbunge, ana wadhifa gani, lakini alisema jamani, nyinyi ni kama mimi. Kwa hiyo msiogope, sogeeni karibu hapa tuzungumze kwa pamoja. Kile ambacho mnahisi kwenu nyinyi ni tatizo, kama nitaweza kuwasaidia nitawasaidia. Basi madereva bodaboda wakaongea kero zao pale, zilikuwa ni nyingi, na tukamuomba daraja la kuunganisha barabara ya Salasala kuja Tegeta ambayo inatengenezwa na mto pale, mto mdogo ambao ukijaa wananchi wa Tegeta Tegeta, wananchi wa Salasala Salasala.
Kabisa hili ni eneo la Tegeta Machinjioni, mahala ambapo kivuko hiki kimekuwepo muda mrefu sana na kimekuwa kero kubwa kwa wananchi. Mvua ikinyesha, wananchi wanavuka hapa kwa fedha, na kule nyuma nakumbuka watu wamekufa hapa zaidi ya watu 4 au 5 kwenye kuvuka hiki kivuko. Na pia rafiki zangu watu wa bodaboda wa vijiwe vyote vya Tegeta na maeneo mengine, hii ni njia rahisi kwao kupeleka abiria na kurudi. Kwa hiyo nikafikiri kwamba sasa hivi hakimo kwenye budget, serikali haijatenga budget wala halmashauri haijatenga budget wala TARURA wala TANROADS. Lakini mimi nikaona nitumie fedha yangu binafsi kuwasaidia hao ndugu zangu. Kwa hiyo nikutana nao wakaniambia, Mheshimiwa Mbunge, twende ukapaone. Nikaja nikapaona na nikawaahidi kwamba Jumatatu tutaanza kujenga. Kwa hiyo tumeleta kokoto tayari, tumeleta generator, tumeleta chuma, tumeanza pamoja na wao. Kusema kweli watu wa bodaboda wanatoa nguvu kazi. Wao ndio wanachimba, wao ndio tunafanya kazi pamoja nao. Mimi naleta material na tunafanya kazi pamoja nao, tunakula chakula pamoja nao. Na daraja hii itakuwa la chuma, itakuwa ni chuma, ni suspended almost ni milioni kama 73 hivi natakiwa tutumie. Lakini mimi nataka liwe katikati, bodaboda bajaji wanapita, pembeni kulia wanapita watu na pembeni kushoto wanapita watu, ili bajaji anaweza kupita katikati, alafu kwa huku watu wanapita wanatembea, na kwa upande ule watu wengine wanapita wanafanya nini? Wanatembea. Ni kazi kubwa na inagharimu pesa nyingi. Lakini nimeona hawa bodaboda angalau na wenyewe iwawie rahisi. Afadhali kupata hasara ili wenzako wapate faida. Kwa hiyo sijaenda bungeni kwa sababu nataka hii kazi ikamilike kwanza, alafu ndio nitaenda bungeni. Kwa ufupi ni hivyo, huu mto ni mkubwa, umekuwepo muda mrefu almost kabla sijawa mbunge. Kwa nataka niushughulikie na tutafanya. Nawashukuru sana bodaboda kwa juhudi yao na ushirikiano wao, na sote tutafanikiwa kwa pamoja.
Pengine ujenzi wa daraja hili kukamilika utachukua muda gani?
Inategemea sasa na nguvu zetu kwa pamoja. Mimi upande wangu kutoa material niko tayari kutoa material mpaka mwisho. Lakini kama unajua hela nyingi huwa zinakwenda kwa nguvu kazi, kwa maana ya vibarua, kuchimba, kumwaga zege, kuchoma chuma, mafundi welding wanakuwepo hapo. Tumeshaleta chuma ya kutosha, HB mkubwa, na tumeshaleta nondo za kutosha, na tumeshaleta kokoto. Kwa hiyo inategemea na nguvu kazi itakayokuwepo. Kama rafiki zangu wa bodaboda wa Tegeta na vijiwe vyote wakiendelea kutusaidiana sisi kama hivyo, mimi nataka angalau ndani ya wiki mbili tuwe tumeshamaliza biashara. Naam.
Mpaka kufikia wakati huu, pengine nguvu kazi unaionaje ya vijana?
Nguvu kazi ya vijana ni nzuri sana. Kwa kweli mwitikio wao ni mwitikio unaitia moyo. Na mimi nimeongea nao kuanzia leo kwamba lolote wakiwa na la kwao wa bodaboda tuunganishe nguvu. Mimi nitatoa material. Kama ni daraja au kama ni barabara au kama ni kivuko au popote pale wakiniita mimi nitakuja, tutaunganisha nguvu, tutasonga mbele. Hatuwezi kusubiri serikali na hatuwezi kusubiri halmashauri.
Pengine kwa kumalizia, nini wito wako mara baada ya kukamilika kwa daraja hili kuhusiana na wananchi?
Wito wangu baada ya kukamilika daraja hii itakuwa limegharimu kama nilivyosema kama milioni 75 na kitu. Rafiki zangu wa bodaboda nitawaambia tulilinde hili barabara. Watu wasipitishe mizigo ile mikubwa kabisa. Mtu ana magari anataka kupita pale, itabidi tulinde barabara. Na mbili, barabara la chuma. Kuna watu wanaweza kuwa wanakuja kuiba chuma kuharibu barabara. Kwa hiyo ulinzi wa barabara na kila kitu, tutaongea na rafiki zangu wa bodaboda, tutalinda wenyewe. Na kama mtu akituletea longolongo, basi na sisi tunamletea longolongo hivyo hivyo, lakini tutalinda wenyewe. Naam.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 15075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.